Mathayo 14 na ule mstari wa 28. Tutaanzia mstari wa 28, Mathayo 14:28. Anasema, Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Mbona uliona shaka? Bwana Yesu asifiwe. Petro alipomuona Yesu anatembea juu ya maji, akasema, Bwana, kama kweli ni wewe, naomba uniamuru na mimi nije nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia, njoo. Akaanza kupiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Anasema akaona nini? Akaogopa alipouona upepo. Halo? Maanake kutembea inawezekana, si ndio? Eh? Lakini kuna upepo, kuna tufani. Kuna nini? Kuna tufani. Kutembea kwenye imani inawezekana. Kutembea kwenye imani inafanyaje? Inawezekana. Lakini kuna upepo, kuna tufani. Utakapoona shaka, utakapoona shaka, unazama. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo usizame kwa kuona shaka, kwa sababu kama msingi wako uko imara, hautaona nini? Shaka. Petro aliona shaka. Kwa nini? Kwa sababu aliuona upepo. Kwa hiyo yamkini na wewe kuna kitu unakiona kwenye maisha yako hakiko sawa, ni kama ni jaribu, yaani kama linataka kukutoa mbele za Mungu, linataka kukutoa kwenye imani ulionayo, linataka kukutoa kwenye msingi wa imani ulionayo, unafadhaika. Mimi nakuambia usiogope, usiogope wala usione shaka, maana Bwana yupo pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe katika jina. Kwa hiyo chukua neno la Mungu, kajenge kila kitu unachotaka kwenye maisha yako.
Amen.
Kama ni ile biashara, ijenge kwenye msingi wa neno. Unaijengaje biashara kwenye msingi wa neno? Unapopata ile faida au unapopata faida kwenye ule mtaji ambao umeuwekeza pale, umeuza, ukitoa mauzo, kuna ile faida, kama ni 10,000, kama 20,000, toa sehemu ya 10 kwenye ile faida. Unafanya hivyo kwa muda, maisha yako yawe hivyo. Unafanya hivyo maisha yako yote. Nataka nikwambie, wachawi watashindana na hiyo biashara, wachawi watashindana na hiyo kazi, lakini hawataiweza. Kwa nini? Kwa sababu umeiwekeza kwenye msingi wa Mungu, umeiwekeza kwenye neno la Mungu. Maana Biblia inasema fanyeni hivyo muone kama sitawamwagieni baraka, nami nitawakemea wale walao. Yaani walao watakuja, hawataacha kuja, lakini watakapokuja wanakuta hii biashara Mungu ana mkono wake hapa, hii biashara Mungu ameweka jina lake hapa, hii biashara Mungu ameweka neno lake hapa, kwenye hii biashara Mungu ameweka jina lake hapa, kwenye hii biashara Mungu ameweka neema yake hapa, kwenye hii biashara Mungu ameweka nguvu zake hapa. Sema amina. Haitakufa hiyo biashara, haiwezi kupotea hiyo biashara, maana imewekwa kwenye msingi wa neno. Analifanya neno.
Amina.
Huwezi kufukuzwa kazi kama kwenye mshahara wako unatoa sehemu ya 10.
Amina.
Hiyo kazi haiwezi kufa. Hiyo kazi haiwezi kufanyaje? Haiwezi kufa, kwa sababu kila unapopata mshahara wako unasema hii ni ya Bwana. Vile unavyosema hii ni ya Bwana, maana yake unaijengea ile kazi msingi ambao hata adui ainuke pale kazini, hata mtesi ainuke, agombanie ile nafasi, watete ile nafasi, wajipendekeze kwa bosi, Nimeweka hii kazi kwenye neno la Mungu.
Yes.
Maana yake kama hujaiweka kwenye neno la Mungu au kwenye msingi ulio imara, kuna uwezekano wa kushindana na ukashindwa kama hujasimama kwenye msingi ulio imara. Usipigane tu na mapepo. Usipigane tu na, hebu amsha huyo aliyelala. Usipigane na mapepo, usipigane na wachawi kama hujasimama kwenye msingi ulio imara. Si ndio? Kama hujasimama kwenye msingi ulio nini?
Iliyo imara.
Usisimame tu kwenye mihemko. Yaani Kristo wengi ni mihemko, sio imani. Sio nini?
Sio imara.
Kuna mtumishi mmoja akawa anaomba kwa jina la Yesu, Mungu nipe nguvu na mimi nataka nishuke kuzimu kama Yesu alivyoshuka kuzimu, na mimi nishuke huko nikamnyang'anya adui mamlaka. Unielewa? Nataka nishuke nionane naye mwenyewe. Mungu nipe nguvu nishuke huko. Akaambia unazo nguvu za kukutosha za kustahimili? Maana unaweza ukashuka kweli ukafika na ukashindwa kurudi. Unanielewa? Ukashindwa kufanyaje? Kuna wengine wameshuka alienda lakini kurudi ikashindikana. Ikafanyaje? Ikashindikana. Alipofika huko starehe zote zipo. Starehe zote?
Simo.
Yaani unachokitaka kipo. Alafu bure. Kuna kununua, yaani watu wana enjoy. Hivi unanielewa? Hakurudi. Halo. Baada ya jamani, mtumishi alikuwa anahubiri jamani. Alikuwa nabii, alikuwa nabii jamani. Ameenda wapi? Ameendaga wapi jamani? Ameshaanza kuwa huduma yake kama ya kitapeli tapeli. Kama ya nini? Kama tapeli tapeli, yani tayari kwa sababu alikuwa hana msingi ulio imara. So hata wakati mwingine unapoomba baraka za Mungu, Mungu anapozileta, kabla hajazileta lazima kwanza atengeneze msingi wako. Sababu hizo baraka zinaweza zikaja zikawa ndio mauti yako, kwa sababu msingi wako ulikuwa dhaifu. Ulikuwa nini?
Dhaifu.
Ulikuwa nini?
Dhaifu.
Ulikuwa nini?
Dhaifu.
Sasa hivi milioni 100 hiyo hapo. Nataka nikwambie hata kuja kukaa hapa usikilize neno unaona kama unapoteza muda. Paka nikae pale nitoke saa ngapi? Watu wanaenda na muda bwana. Anaanza kuwa mtu wa mambo mengi. Anaanza kuwa busy. Alikuwa akienda mjini anapanda kibajaji cha buku. Sasa hataki, anaita by taxi. Anapiga simu, uko wapi? Chapu, kama unachelewa niambie nichukue mwingine. Nakuja sasa hivi. Yaani ameshakuwa anakuja kuchukuliwa, anapelekwa, anakuja kuchukuliwa, anapelekwa. Anachoenda kufanya huko mjini hata hakieleweki. Utamkuta tu kwenye vinguo, kwenye maduka ya fashion fashion, anachagua chagua tu. Mara leo hichi, mara hiki, mara kile, yaani kwa sababu hela imekuja. Halo. Alikuwa anakunywa kasoda ka 600, hataki tena. Sasa anakunywa Grand Malta 3000. Yaani nimechoka na hizi soda. Yaani nataka maisha yale. Hiyo nielewa, lakini alikuwa mama watu wakitoka hapa na kusonga ugali wa dona na dagaa, tunakula tunashiba, tunamtafakari Bwana. Anatoa Biblia tunasoma. Saa zimekuja, ugali kusonga tena hakuna. Anataka vibaiti baiti mama watu, ni kukaanga kaanga, vichipsi chipsi, vikuku, mayai. Yaani hataki kuchosha mikono. Ghafla anaambiwa ugonjwa wa moyo, mafuta yamezidi.
Mwilini. Yes.
Hivi unanielewa? Kwa sababu ikija kama hujajipanga sawa sawa, unaweza ukabadilika.
Kweli.
Tunaweza tukakusahau rafiki. Mungu akujenge.
Amen.
Bwana akujenge katika jina, haleluya.
Amen. La Yesu. Amen.
Anasema kila yasikiaye hayo maneno na kuyafanya ni mtu anayejenga nyumba kwenye msingi ulio imara. Haleluya.
Amen.
Kwa unapokuwa umejenga maisha yako kwenye neno la Mungu, hata pesa zikija hazikutetemeshi.
Kabisa.
Hata zikija hazikutetemeshi. Si ndio?
Kabisa.
Maisha ni yale Yale.
Yale. Amen.
Zaidi ya yote tunafanya nini? Maendeleo na kumtumikia nani? Mungu kwa bidii.
Amen.
Halo.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana akutunze.
Amen.
Bwana akuimarishe.
Amen.
Akupe nguvu.
Amen.
Usimame imara.
Amen.
Jifunze zaidi neno la Mungu. Lipende zaidi neno
La Mungu.
Penda kukaa hapo.
Amen.
Usiku na mchana, tafakari hilo.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi tunaenda sawa?
Yes.
Hata kama tukikuombea, kama hauko na msingi wa neno, ni bure. Sababu kesho na kesho kutwa utapitia jaribu ambalo uko peke yako na Mungu tu. Utashinda? Halo? Pigia mchungaji yule hapatikani, pigia yule naye hapatikani, piga na huku hawapatikani wote. Mungu amezuia, anataka kukuona imani yako umeisimamisha wapi. Haleluya.
Amen.
Umeijenga kwenye neno la Mungu au umeijenga wapi? Mungu akushindie vita.
Amen.
Mungu akushindie vita. Na ndio maana tunasoma habari za watu waliotembea na Mungu katika Biblia. Si kwamba walikuwa hawajaguswa na majaribu, walipitia majaribu makali sana. Tunawasoma kina nani wale? Kina Shadraka, Abednego na wenzake walipotupwa kwenye lile tanuru la moto, hawakuogopa.